Na ukumbini nako ameshajulishwa kwamba uko majiani, mwenyekiti anakuja kukielekea kituo hiki ambacho kwa shughuli, ukiona tu shughuli ikiwa hivi, si shughuli ndogo Amina.
Ni kweli.
Wanasema Waswahili, si shughuli ya kitoto hii.
Chama cha Mapinduzi hakinaga shughuli ndogo.
Naam, hapa atafika hapa mtaa wa Tambukareli palipo ukumbi huu wa mikutano wa Jakaya Kikwete, na tayari hayo mapikipiki leo sijapata kuyaona, nimezoea mapikipiki yenye rangi nyeupe Amina.
Nyeupe ndio.
Lakini leo haya leo ya chama naona napita kwenye roundabout hapa kuelekea.
Haya ni ya chama kabisa. Ndio.
Hii ni roundabout maarufu sana hapa jijini Dodoma ya kuelekea sasa katika eneo hili la ukumbi. Si mbali sana na eneo hili, si mbali sana, ni kata ya Tambukareli, mtaa wa Salmini huu ambako ndiko mapikipiki haya ama huu msafara uliomwongoza ama uliombeba mwenyekiti wa CCM Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unakuja hapa. Tukianza kuhesabu kwa muda si mbali sana hapa, hazitofika hata dakika 10 mpaka atakuwa amefika kwenye eneo hili. Na kama tulivyokuambia, kuna vingunge wengine wa siasa za Tanzania wamo humu ndani, akina Abdulrahman Kinana, yeye aliomba kupumzika mzee, na leo anakuja kukabidhiwa nafasi mtu mwingine. Kura zitakaposema na kumthibitisha, itakuwa ni nafasi ya wana CCM kusema sasa wanasonga mbele tena. Makamu mwenyekiti ambaye atapatikana, Amina, ana majukumu mazito.
Ndio.
Watu wamekuwa wakiuliza ni yepi majukumu ya kimsingi sana ambaye atakuwa anafanya. Miongoni mwa majukumu makubwa ni kwamba yeye ni msaidizi wa karibu wa mwenyekiti wa CCM Taifa.
Wa mwenyekiti, ndio. Ndio.
Pale ambapo mwenyekiti atakuwa anahitaji usaidizi wa karibu zaidi, mtu wa kwanza wa kumfikia ni makamu wake, na shughuli ambazo pengine zitakuwa hazifanywi na mwenyekiti, basi makamu anafanya shughuli yake. Lakini pia kwa mujibu wa katiba ya CCM yenyewe inataja kwamba kwa nafasi hiyo ambayo anakuwa nayo makamu mwenyekiti, moja kwa moja yeye anaingia kwenye, yeye anakuwa ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya udhibiti ya kamati ya usalama na maadili taifa. Tunashuhudia nyakati za uchaguzi kumekuwepo na kesi nyingi, kesi mbalimbali zinazohusisha utovu wa maadili. Watu wanapigana fitina, Amina, watu wanafanyana visa ili mradi tu kuyapata madaraka. Sasa Pilato ambaye atasimama katika hukumu ya kiti hicho kifikishwa mbele yake, ujue ni makamu mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye atakuwa anashughulikia hiyo kazi. Lakini pia hiyo kamati sasa itakuwa ina wajumbe wengine kama wanne, ikiongozwa na makamu mwenyekiti yeye mwenyewe wa bara kama mwenyekiti, na wengine mkurugenzi wa maadili ngazi ya taifa kama katibu, na wajumbe wawili wa kamati kuu kutoka Zanzibar na bara. Kwa hiyo wajumbe wanatazama. Uzuri ni kwamba leo, Amina, wajumbe wako ukumbini, lakini pia wanatazama kwamba mwenyekiti anakuja kupitia skrini ambazo ziko ndani ya ukumbi.
Wanaona kinachoendelea, ndio.
Kwa hiyo unapokuwa unaona zile shangwe, wanatazama moja kwa moja kwamba mwenyekiti amefikia wapi.
Ni kweli Mafuru, lakini pia tungewakumbusha watazamaji wetu wa TBC1 pamoja na ZBC kwamba tunachokiona hapa ni ukumbi, ni kile kinachoendelea ukumbini, lakini kuna wajumbe na waalikwa wengine ambao wametengewa maeneo tunaita ni matenti au mamahema, kwa sababu washiriki hawa ni wengi, ukumbi umekuwa hautoshi.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo kuna wajumbe wengine ambao ni wengi sana na waalikwa mbalimbali wapo katika mahema nje ya ukumbi huu.
Naam, naam, naam. Kumeanza kunoga sasa, wanasema Waswahili. Kumeanza kuchangamka sana.
Ndio, ndio.
Naona wajumbe wakiarudi hapa.
Nimemuona aliyekuwa waziri wa fedha na balozi Amina Salum Ali naye amefika hapa kwa ajili ya kushiriki katika mkutano huu.
Naam, tulikuwa tukizungumzia majukumu ya kamati ambayo ataiongoza makamu mwenyekiti, ile kamati ya udhibiti, kamati ndogo ya udhibiti ya kamati ya usalama na maadili taifa, ambaye ni mwenyekiti wake.
Maadili, ndio.
Katika kamati hiyo, Amina, ukifikishwa pale ujue kwamba ndiyo yenye wajibu wa kusikiliza, kuhoji na kupendekeza adhabu kwa watuhumiwa wenye mashtaka yanayopelekwa kwa ajili ya uamuzi. Kwa hiyo hii ni kamati muhimu sana, na mwenye mamlaka nayo ndio huyo anayetafutwa hivi leo.
Naam, mtazamaji wa ZBC, msafara bado uko njiani kuelekea katika ukumbi huu na muda si mrefu utawasili katika mtaa huu wa Salmini ambao upo katika kata ya Tambukareli. Msafara ni mkubwa na hicho unachokiona ni magari pamoja na mapikipiki ambayo yanamuongoza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuelekea katika ukumbi huu ambapo mkutano utafanyikia hapa. Kwa kweli Dodoma ni ya kijani, Dodoma imechangamka, na ni kufuatia mkutano huu maalum ambao unaendelea hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Wajumbe wamechangamka kweli kweli, wanafurahi, wanacheza, na tuwakumbushe tu kwamba wajumbe hawa ni kutoka katika mikoa yote ya Tanzania bara ikiwemo ile ya Zanzibar.
Naam. Shauku ni kubwa ya kusubiri mwenyekiti aingie hapa, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo yaliunganisha kitu kinachoitwa CCM hivi leo, na siku ile ya kuunganisha CCM yenyewe ya Februari 5 mwaka 1977, wajumbe wa mkutano mkuu kama walivyo mjumbe wa mkutano wa leo waliridhia, wakasema sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa pamoja wa TANU na ASP tuliokutana tarehe 21 Januari mwaka 1977 mjini Dar es Salaam chini ya uongozi wa pamoja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa TANU, na ndugu Aboud Jumbe, rais wa ASP, kwa kauli moja tunaamua na kutamka rasmi kuvunjwa kwa Tanganyika African National Union, yani TANU, na Afro Shirazi Party ASP ifikapo tarehe 5 Februari 1977, na wakati huo kuundwa kwa chama kipya cha pekee na chenye uwezo wa mwisho katika mambo yote kwa mujibu wa katiba. Chama hicho kinaitwa Chama cha Mapinduzi, na wajumbe wake tayari wamekwisha simama hapa, wanamgoja, wanamsubiri mwenyekiti wao kwa shughuli moja mahususi, kumtafuta au kumpata makamu mwenyekiti.
Chama cha Mapinduzi.
Naam, msafara huu unaingia sasa katika eneo hili Amina.
Msafara unakaribia.
Msafara umekwisha anza kuingia katika eneo hili. Mabango yale yaliyoremba eneo hili la mkutano mkuu ndiyo yanakaribisha magari na mapikipiki haya ya kijani ambayo yamembeba mwenyekiti wa chama taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Naam, pasi na shaka gari lake hilo ambalo lina bendera ya chama. Naona huko nje tayari pia kuna wa shangwe linaendelea huko wakivalia mavazi yao kijani na njano, na anakwenda kushuka pale pasi na shaka.
Shangwe ndio
Eneo hilo ni kwenye lango kuu kabisa la kuingilia katika eneo hili, na tayari katibu mkuu wa CCM Dr.
la kuingilia hapa ukumbini.
Emmanuel Nchimbi amekwisha jipanga pale na viongozi wengine wa chama kumkaribisha mwenyekiti, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna vibe liko ndani. Kuna vibe liko ndani kubwa sana Umu Amina.
Ni kweli.
Leo watu wanayarudi. Ukiwatoa kwenye zile suti ambazo wamezoea, leo watu wanasema ni siku ya kupati, ni siku ya sherehe. Viongozi mbalimbali waandamizi, basi na shaka hawa ni wajumbe pia walioko kwenye kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, wakiwa wametulia wakimsubiri mwenyekiti hapa
Mwenyekiti wao.
kutoka mikoa mbalimbali bara na visiwani, wote kwa pamoja wanaungana wanayarudi, na TOT shughuli yao ikifika kwenye haya mambo si shughuli ndogo. Tukimsubiria mwenyekiti, miongoni mwa matamko ambayo yalikuwa ya kuanzisha Chama cha Mapinduzi, vyama vya TANU na SP vilitajwa kuvunjwa kwa taadhima kubwa. TANU na ASP havikuamua kujivunja kama vyama kwa kuwa vimeshindwa kutekeleza jukumu lao kwa Hakika inasema TANU na ASP ni vyama vilivyopata mafanikio ya kipekee katika Afrika katika kutekeleza majukumu yao ya kuletea maendeleo wananchi, na kwa nguvu hiyo, kwa nguvu ya kimapinduzi, ndio maana.